Wananchi wa kijiji cha Mfyome wilaya ya Iringa wametakiwa kudumisha usafi wa mazingira ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko. Hayo yamesemwa na mtoa huduma wa zahanati ya Mfyome Bi Veronica Komba wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ambapo wananchi wamefanya usafi katika zahanati ya kijiji hicho na kushuhudia vikundi vya ngoma vikitoa elimu ya mazingira kwa njia ya nyimbo.
Wito wangu kwa wananchi wote, wanapotoka chooni wanawe, wakishanawa wanaweza kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo tumewasisitiza wananchi kila sehemu kuwe na vibuchilizi ili wanapotoka chooni wawe na sehemu ya kunawia, ili kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu ambao ulishaanza kutokea huko Pawaga. Kwa hiyo nawasisitiza wananchi wahakikishe kuwa mazingira yao yawe masafi zaidi.
Naye Miriam Mshana, afisa mahusiano wa shirika la LEAT ambalo linatekeleza mradi wa kutunza mazingira katika wilaya ya Iringa na Mufindi, amesema wananchi ndio wenye wajibu wa kufanya dunia kuwa mahali salama pa kuishi kwa kutunza mazingira.
Leo tuna furaha sana kuadhimisha siku ya mazingira duniani ikiwa na kauli mbiu ya kwamba tushiriki kufanya dunia mahali pazuri au mahali salama kwa binadamu na wanyamapori na viumbe vyote hai pamoja na misitu. LEAT kwa kuwa tunatekeleza mradi wa ushiriki wa wananchi katika usimamizi wa maliasili kwa wilaya mbili za Iringa pamoja na Mufindi, tuna neno kwa wananchi kwamba tujitahidi kutengeneza mazingira bora ili tushiriki sasa kikamilifu kufanya dunia ni mahali salama na mahali bora kwa kufanya usafi. Tumeona mwezi wa pili kipindi cha mvua kulikuwa kukatokea mafuriko katika kata ya Pawaga ambao ni sehemu ya mradi wetu. Watu walipoteza maisha, lakini watu wengi pia walipata na ule ugonjwa. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi katika vijiji vyetu na Tanzania kwa ujumla waweze kuwa na vyoo katika kila kaya, iwe na vyoo vya kutosha, lakini pia mashuleni walimu wahakikishe kwamba kuna vyoo vya kutosha, na hata kama havitoshi basi waangalie wadau wa maendeleo waweze kuchangia ili kuepusha hiyo adha ambayo ilitupata mwezi wa pili ya kupatwa na magonjwa ya kuhara pamoja na ugonjwa wa kipindupindu.
Kwanza niwashukuru watu wa USAID ambao ndio wafadhili wa mradi huu kwa kuona kwamba dunia inakuwa salama, kwa maana rasilimali zilizopo miti itumike, mali hizi zitumike kwa mpangilio, sio kwa mfano miti, ukataji miti holela. Huu tunalaani sana, na toka elimu hii imefika hapa kijijini, ni kweli watu wanafata mpangilio na kuhakikisha kwamba wanahoji kile kinachovunwa, kwa mfano madini, uhalali wa tathmini za mazingira. Watu wameshajua hapa kijijini kwamba kila kitu kinachofanyika lazima kifanyiwe tathmini.
Leo siku ya pekee tupate yetu kusudi, mengi kuyakumbushia, mengi kuwafahamisha. Mazingira ni majema, sote tunawajibika,
Tushiriki kwa pamoja dunia kuwa salama.
atushi tushiriki kwa pamoja, dunia kuwa salama.
Tushiriki kwa pamoja dunia kuwa salama.
Kutoka Iringa, Gerard Malekela, Channel 10.